Meneja bwana, nadhani kwamba wewe ni mdau wa mitandao na kinachoendelea sasa hivi kati ya Rayvanny na wachambuzi unakiona. Sasa kwa namna ambavyo game unavyoifahamu na legacy ya Rayvanny katika game haswa kimataifa, kwa hiki ambacho kinaendelea, tuweze tupe fakti zako.
Changamoto naziona mitandaoni, watu wanaongea sana kuhusu Rayvanny, kuhusu kapotea, ana hiti, ana ngoma kali, au sio bana? Sofa anatembelea upepo wa Nora pamoja na kina Maruma, sijui yule nani, sijui yule Frensi, so na wengine wote ambao anajaribu kuendana nao katika miondoko ya muziki wake. Unajua siri ya maisha ni moyo wa mtu, sawa? Na wenyewe wanasema siri ya mafanikio huwezi kumwambia mtu. So nani Rayvanny kaamua mziki wake auendeshe kwa staili hii, sawa? Harmonize anaendesha mziki kwa staili yake, Diamond anaendesha mziki kwa staili yake, Alikiba anaendesha mziki kwa staili yake. Hivi unafikiri ni mtu gani ambaye ametukanwa na kuongelewa vibaya miaka yote ya nyuma kama sio Alikiba? Rayvanny mbona sehemu ndugu yangu. Alikiba alikuwa anatukana sana, mbona ushindani unamwacha huyo time, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Alikiba ndio maana anaongea sana nini, anaongea sana kwenye mitandao. Ongeagi, anaingia studio anatoa kazi, na alishakwambia kwamba ukiipenda sawa, usipoipenda I don't care, usio bana. Maana yake alikuwa anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo sasa hivi nimeona wachambuzi uchwala au wachambuzi wa mchongo, au sio bana, wanapewa vihela hela kidogo, ili mradi tu mtu kama ana project yake anataka kutoa, labda anatangaza leo, kwa mfano Harmonize anaweza akatangaza, kwa sababu ndo mtu ambaye mimi hivi nyinyi katika mtu ambaye anaandamwa kwenye maisha ya Bongo Flava, bana Rayvanny nyinyi andamwe. Tajiri ndo anaandamwa sana. Mpaka sasa hivi tajiri anaonekana kapotea naye. Mziki hana. Ushasoma sijui. Kwa hiyo watu wanawish kumuona Harmonize, sijui Harmonize wa aina gani. Watu wanawish kumuona Rayvanny, sijui Rayvanny wa aina gani. Ndio maana mimi Rayvanny nikisema nianze kumponda au nianze kumuongelea vibaya, kwanza ninakuwa na aibu. Sababu bana, kwa sababu gani? Ana BT. Rayvanny kwangu mimi ni champion kwa muziki wa Bongo Flava. Ana BT. Hebu niambie ni hebu unajua hao wachambuzi wanatoka waje na fact. Sawa bana. Sijui hit song, sijui nini, sijui. Okay, nikutolee mfano mdogo kama tujarudi kwenye mada. Diamond ana albamu ngapi? Nisaidieje na nyinyi cameraman.
Mbili,
Ana albamu mbili na EP moja, eh? Si ndio bana? EP ile moja ambayo alimshirikisha Lema, sasa hivi Lema anaongea mbele ya Messi huko, si ndio? Yeye bado tuko hapa hapa chaka tuchaka. Sio maana yake? Lema alipiga show by ndugu yangu, au kumbuki? Lakini mwisho wa siku kwenye EP ya 4 ya Mwambino alikuwepo. Ushasoma sijui. Umeona maji na mafuta yanavyotengana? Ushasoma. Okay. Diamond ana ngapi? Ana albamu mbili, eh?
kitu kama hicho.
Na EP moja, kitu kama hicho. Watatusaidia mafans na ndugu zetu. Au sio bana? Okay. Diamond ameanza muziki mpaka sasa hivi mimi nadhani ana miaka zaidi ya 18 kwenye muziki wake au 17. Si ndio bana? Ndugu yangu Harmonize ameanza muziki mpaka sasa hivi toka alipotoka Wasafi mpaka sasa hivi kama ana miaka 11 hivi au 10. Si ndio bana? Lakini kwa nini Harmonize ana albamu 5? Alafu Mwambino ambaye yeye anasema analipa kwa sekunda, analipa kwa masaa na kila kitu kwenye maisha yake, si ndio bana? Ana albamu 2. Wakati ukienda kwenye system ya muziki, mwanamuziki bora anapimwa kwenye albamu, sio hiti na sio song. Ushansoma? Lakini kwa nini Mwambino ana albamu 2 na EP moja? Alafu Dogo ana albamu 5. Alafu zote viral. Kwa hiyo nataka kuniambia Harmonize na Mwambino kwamba Harmonize amemzidi kimafanikio Mwambino? Eh? Kwa hiyo issue ni kwamba Rayvanny, si ndio bana, kama na BT kwangu mimi hapa mchambuzi yote anatakiwa uje na fact. Cha kwanza. Njoo na Harmonize ndugu yangu, njoo na Diamond, njoo na Alikiba, njoo na wasanii wote. Rayvanny akae hapa. Tena mimi hiyo siku nitakuwa upande wa Rayvanny. Alafu wengine wote mkae kwa Harmonize, Diamond na yani muone jinsi gani ninavyotaka kutoa madini huko. Lazima tuendane na fact na ukweli uliokuwepo ndani yake. Si ndio bana? Rayvanny ndio msanii wa Afrika Mashariki kwa sasa kwangu mimi, mtazamo wangu, na naamini hata wewe unaelewa hicho kitu. Rayvanny akialikwa show sehemu yoyote ile, iwe duniani, iwe Asia, iwe Marekani, iwe sijui Amerika, iwe sijui Uarabuni, iwe wapi, akienda kupiga show, Rayvanny kitendo cha kupanda tu stejini pale, si amealikwa, kitendo cha kupanda tu, wewe unamjua Rayvanny. Kwa nini watu wengi wanatumia nguvu nyingi sana? Unakumbuka Mwambino alienda pale Uingereza, alienda kumsupport nani yule? Gola alikuwa nani? Pupa, eh? Sijui Pupa, sijui nani?
Faransa ile.
Wapi France, eh? Haya, Mwambino unamuona alivyokuwa analuka luka pale juu. Yaani analuka luka kama Masai kwa sababu hamna anayemfahamu. Kwa sababu zile sio ngo zake. Lakini mimi naamini Vanny Boy angekuwepo pale, akifanya hivi tu taa zote zinawaka juu. Sio mpaka mwambie washa taa, washa taa, washa taa. Yaani kitendo cha kufanya hivi tu kwa heshima watu wanapeleka mikono juu. Ukipeleka chini umepeleka chini.